Karibu mtazamaji katika kipindi chako pendwa kutoka Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Leo hii tunakuletea uzinduzi wa kitabu cha Katiba ya Wanasheria za Kanisa. Kitabu hicho kimezinduliwa na Mhashamu Wolfgang Pisa, Rais wa TEC ambaye ni askofu wa Jimbo Katoliki Lindi. Karibu tuwe sote. Mimi ni Elizabeth Henry.
Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Mhashamu Askofu Wolfgang Pisa, askofu wa Lindi na rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Wahashamu maaskofu wakuu, Wahashamu maaskofu, Mheshimiwa Padre Kitima, katibu mkuu wa TEC, waheshimiwa wajumbe waalikwa wa kamati tendaji ya TEC, yani wajumbe wa PC, waheshimiwa wanasheria kanoni na wapendwa watu wa media, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa katika tukio hili la uzinduzi wa Katiba ya Wanasheria Kanoni. Nakumbuka mwaka 2013 ambapo maaskofu waliniteua kuwa katibu wa Tume ya Sheria za Kanisa. Katika ofisi hiyo nilikuta viporo kadhaa na viporo viwili vilikuwa muhimu. Kiporo cha kwanza kilikuwa ni kutafsiri mkusanyo sheria kanoni wa mwaka 1983, na kiporo cha pili ilikuwa ni kumalizia kazi ya kutayarisha katiba ya wanasheria kanoni. Kwa hiyo wakati huo kuanzia 2013 tuliona afadhali tuanzie kwanza na kazi ya kutafsiri ile mkusanyiko wa sheria kanoni wa 1983. Ni kazi ambayo ilichukua muda mrefu kidogo, miaka. Haikuwa kazi rahisi. Kwa hiyo kuanzia mwaka huu huo kuanzia mwaka 2013 tukaanza na tukaja kumalizia mwaka wa 2019 tulimalizia kutafsiri ile mkusanyo wa sheria kanoni, au kwa Kiingereza tunasema Code of Canon Law. Tulimalizia, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na baada ya hapo sasa ndio tukahamia sasa katika kuwapitia, kuangalia namna sasa ya kuendeleza kazi ambayo ilishaanza ya kutayarisha katiba ya wanasheria kanoni. Baba Kitima hapa ameniambia kwamba kwa kweli tangu 2001 wazo hilo lishakuwepo na nadhani aliwahi kulitoa, lakini basi alikufanyia kazi. Kwa hiyo sasa tumefanyia kazi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na Permanent Council ya mwaka jana ya Novemba walifanya nini? Walipitisha hiyo katiba ya wanasheria kanoni. Hatukuweza kuizindua tangu wakati huo kwa sababu mbalimbali, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo inafanyika kazi hiyo. Kwa umoja ambao unaoanzishwa kutokana na katiba hiyo, kwa Kiingereza tunasema ni Canonists Association of Tanzania, kwa kifupi CAT. Kwa kifupi ni CAT. Malengo ya umoja huu ni nini? Malengo ya umoja huu, miongoni mwa malengo yake ni kukuza utume wa kichungaji wa kanisa, pia kusaidia kutatua changamoto za kisheria na za kichungaji zilizopo katika maisha ya kanisa la Tanzania. Tatu, kuhimiza na kushiriki katika tafiti za kikanoni yaani tafiti katika sheria kanoni. Na nne, kusaidia mahakama za kanisa. Kanisa lina mahakama zake. Kwa hiyo kusaidia hizi mahakama za kanisa ziweze kufanya kazi kwa ufanisi mkubwa zaidi. Na pia tano, kurahisisha mabadilishano ya sheria kanoni na wanasheria wengine nje ya Tanzania. Katika nchi mbalimbali kuna Canon Law Association zipo nchi mbalimbali. Kwa hiyo pia huu umoja wetu wa wanasheria kanuni unapoanzishwa, basi pia tutakuwa na fursa ya kubadilishana mawazo na wanasheria kanuni wa nchi nyingine. Huu umoja ambao unaanzishwa, wanachama kuingia huko sio automatic, katika maana kwamba ambaye ana shahada ya uzamili au uzamivu katika sheria za kanisa kwamba anaingia huko, sio automatic. Isipokuwa wanachama lazima mtu aombe kuingia huko kwenye huu umoja, lazima kuomba, na anayekubaliwa ndio huyo ambaye ameomba, na pia ambaye ni mwanasheria kanuni ambaye ni aminifu kwa mafundisho ya kanisa. Kwa hiyo kuna kuomba, kumbe sio automatic, lazima aombe, na basi akisha na tutaangalia kama kweli hana kizuizi kingine, basi ataingia katika umoja huo. Pia katika umoja huu kutakuwepo na hakuna kiingilio, lakini kutakuwepo na ada kila mwaka ambapo kila mwanasheria kanuni ambaye amejiunga anapaswa kulipa. Na kutakuwa na uongozi kama ilivyo umoja nyingine, kutakuwepo na uongozi na kutakuwepo na mkutano wa mkutano mkuu wa mwaka utakuwepo kama kawaida. Na katiba hii ambayo inazinduliwa rasmi, kama kutakuwepo na mabadiliko hapo baadaye katika kipengele fulani, basi watakaopitisha mabadiliko hayo ni kamati tendaji ya Baraza la Maaskofu, yani Permanent Council, ndio watakaopitisha. Na nichukue nafasi hii sasa kumshukuru rais wa baraza kwa kukubali kwa nafasi hii kutusaidia kufungua au kuzindua katiba ya umoja wetu. Pia nina washukuru wanasheria kanuni ambao walifanya kazi katika kukamilisha kuandaa hiyo katiba, na wale ambao wamekuja leo kwa ajili ya kushuhudia pia uzinduzi huo. Alafu pia nawashukuru wajumbe wa kamati tendaji ya TEC, yani wajumbe wa PC ambao wapo hapa, ambao wamependa kushiriki katika uzinduzi wa katiba yetu ya wanasheria kanuni. Basi nimalizie hapo, na ninamwomba katibu wetu Padri Mligo alete hizo nakala ili kusudi rais wa baraza Askofu Pisa akate utepe, na baadaye tutapewa nakala ambazo zipo.
Katibu wetu wa Tume ya Sheria za Kanisa anafikisha katiba kwa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Askofu Wolfgang Pisa, ili aweze kuizindua rasmi katiba kwa ajili ya umoja wa wanasheria wa Kanisa Katoliki Tanzania. Imeshakatwa. Asante sana. Ainyanyue tuione ilivyoandikwa. Ya. Asante. Ishikwe tu pamoja hivyo hivyo. Asante sana. Basi tunashukuru.
Okay. Sawa. Asante sana. Baada ya hapo tunashukuru. Asanteni sana. Basi wanasheria wa kanisa waanzilishi, mtakumbukwa nyinyi ni founders, sababu association itaendelea kuishi milele. You are the founders, founding members. Tumpongeze mwenyekiti wa Tume ya Sheria za Kanisa, Baba Mcha Mungu, kwa kazi nzuri.
Tulipata wasaa wa kuzungumza na katibu wa Tume ya Sheria za Kanisa, Padri Pauline Mligo, naye alikuwa na haya ya kutueleza.
Leo hii tumezindua katiba ya wanasheria za kanisa katika nchi yetu ya Tanzania, na kama tunavyofahamu kwamba sheria za kanisa ndio mhimili mojawapo unaoliongoza kanisa katika miongozo yake ya kimaadili na mafundisho yake pia, kwa sababu sheria hizi za kanisa zinachukuliwa kutoka maandiko matakatifu, hati za mitaguso pamoja na mapokeo ya mababa wa kanisa. Sheria hizi ndizo zinazoongoza pia na zinazotusaidia sisi kuishi imani yetu, kuliishi kanisa na mambo yote yanayohusiana na kanisa Katoliki nchini Tanzania. Na sheria hizi zitasaidia sana na zinasaidia mpaka sasa kwa waamini wote, kwa sababu kutoka katika sheria hizi tunaweza kujua miongozo mbalimbali ya kanisa, tunaweza kuendesha mahakama ya kanisa katika kila jimbo, na huko kwenye mahakama ya kanisa yanatatuliwa matatizo mbalimbali au changamoto mbalimbali, changamoto za ndoa kwa mfano, changamoto nyingine zinazowahusu mapadre, changamoto zinazowahusu watawa na Wakristo wote kwa ujumla. Na kwa kuwa na umoja huu wa wanasheria kanoni katika nchi yetu ya Tanzania inasaidia sana, kwa sababu watashughulika pia na kufanya tafiti mbalimbali zinazohusu changamoto za kanisa na hasa kisheria, na watashughulika pia na kufanya tafiti pia ambazo zinatatua pia matatizo mengi ya kanisa katika nchi yetu ya Tanzania, tafiti za kisheria. Na watahimiza na kupitia mahakama mbalimbali za kikanisa zinazoshughulika na changamoto za ndoa, changamoto za watawa, changamoto za mapadre katika majimbo mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba zinafanya kazi vizuri. Umoja huu pia unasaidia wanasheria wenyewe, sheria za kanisa, kuwa imara na kujua mambo yanayoendelea kila siku wanapozungumza na kujadiliana mada mbalimbali zinazohusu sheria katika nchi yetu ya Tanzania. Na kwa sababu sheria hizi na zinaanza hapa hasa katika Baraza la Maaskofu Tanzania, na ndio maana tunawaalika wale wanasheria wote waliosoma sheria za kanisa katika nchi yetu ya Tanzania kujiunga na umoja huu ili waweze kuleta mafanikio, waweze kuleta maelewano ya kisheria katika majimbo yao, majimbo mbalimbali ya Tanzania ambayo tunayo, na waweze kuleta maelewano ya kisheria katika baraza letu la maaskofu. Kitabu chetu sisi kimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili baada ya muda mrefu kuwa katika lugha ya Kiingereza. Na lengo lenyewe la kutafsiri katika lugha ya Kiswahili ilikuwa ni kuwawezesha waumini wote waweze kukisoma na waelewe kile kinachozungumziwa katika kitabu hiki cha mkusanyiko wa sheria kanoni. Na tafsiri hii inaambatana pia na kamusi yake, kwa sababu kuna maneno mengi ni magumu ambayo yanahitaji pia kufafanuliwa.
Kitabu chetu cha sheria za kanisa kina vitabu 7 na kila kitabu kimewekwa katika mpangilio maalum. Kwa mfano, kitabu cha kwanza kinahusika na kanuni kuu. Kwa hiyo Mkristo atajua kanuni kuu ni zipi, itamsaidia kwake kufahamu. Na kitabu cha pili kinahusika na taifa la Mungu ambalo ndo waamini wenyewe, ambao atajua hapo wajibu wake na anavyotakiwa kuwajibika katika kanisa na haki zake pia atazifahamu kutoka katika kitabu hiki cha pili cha taifa la Mungu. Na kitabu cha tatu kinahusika na jukumu la kanisa la kufundisha, na kwa sababu kila mmoja kwa Ukristo wake tu anatumwa afundishe, na hivi basi akisoma katika kitabu hiki atajua namna gani aweze kufundisha neno la Mungu, namna gani aweze kuhubiri, namna gani aweze kutoa katekesi kwa wale ambao wanatakiwa kuingia na kuwa Wakristo. Na pia kitabu cha 4 kinahusika na jukumu la kanisa la kutakatifuza, na hapo tu tunazungumzia juu ya sakramenti mbalimbali ambazo tunazo katika kanisa Katoliki na namna ya kuingia kwenye sakramenti hizi na kuziishi. Na kitabu cha 5 kinahusika na mali za kidunia za kanisa. Kwa hiyo tuna mali mbalimbali katika kanisa, wajibu wa waamini pia pamoja na makleli, namna ya kuzitunza zile mali, kwanza kuzipata tu, kuzitunza na kuzitumia vizuri kwa manufaa ya kanisa zima la Tanzania. Na kitabu cha 6 kitahusika na mambo ya adhabu katika kanisa. Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye anakosea kitu, anafanya nini, basi kwenye kitabu hiki ndo inaelezwa adhabu zake. Na kitabu cha 7 kinahusika na mwenendo wa kesi, na ndio maana katika kila jimbo kutakuwa na mahakama ya kanisa, na mahakama haya yanashughulikia kesi mbalimbali kama za ndoa, kesi mbalimbali kama za makuhani, pia kesi mbalimbali za watawa na kesi mbalimbali nyingine au changamoto nyingine tu za waumini. Na kitabu hiki cha sheria ya kanisa kina sheria 1752, na sheria ya mwisho inahusika na juu ya wokovu wa mtu. Kwa hiyo baada ya kufanya mambo mengi sana, lakini mwishoni kanisa linashughulikia wokovu wa mtu katika maisha yake, na ndiyo faida hiyo utakayoipata wewe muumini wa kanisa Katoliki nchini Tanzania. Asanteni.
Pia Sister Martina Sharon ambaye ni mwanasheria wa sheria za kanisa akasisitiza haya kwa waamini.
Tumsifu Yesu Kristu. Mimi ninaitwa Sister Martin Shayo, ni sister wa shirika la masista wa Bibi Yetu wa Kilimanjaro, ni mwanasheria wa sheria za kanisa, tena ni daktari kabisa. Nimesoma sheria katika chuo cha Kipapa kilichoko Roma, Italia, na nimetunukiwa shahada yangu ya udaktari kama daktari wa sheria za kanisa mwaka 2020. Sheria za kanisa kwa uelewa uliokuwepo hapo zamani, ilikuwa mara nyingi ni wanaume wanasoma na hasa mapadre. Lakini kadiri muda unavyoenda kwa nyakati hizi, ni muhimu na sisi wa akina mama au wanawake tukasoma pia hizo, kwa sababu zinatusaidia sana. Na katika kusoma kwangu mpaka sasa hivi, sheria hizi nimeona ni msaada mkubwa sana, sio kwangu mimi tu kama mtawa kwa kuwasaidia watawa wenzangu, bali pia kwa kuwasaidia Wakristu wa Katoliki. Kuna mambo mengi ambayo tunabidi kuelewa kuhusu sheria za kanisa ili tuweze kuishi vizuri Ukristu wetu katika kanisa Katoliki. Hivyo ni muhimu pia na Wakristo wa Katoliki wakapata nafasi ya kusoma sheria za kanisa ili waweze kuelewa pia wenyewe yale ambayo wanatakiwa kuyafahamu na kuyaishi kuendana na sheria za kanisa Katoliki. Nikitaja kwa uchache mambo muhimu pengine ambayo tunapaswa kuelewa, tuanzie kwenye sala.
Sakramenti zote na hususani sakramenti ya ndoa ambayo imekuwa na changamoto nyingi siku hizi katika maisha yetu, katika maisha haya ya Kikristo, maisha ya Wakatoliki. Sasa ikieleweka vizuri kuendana na sheria za kanisa, basi watu wataweza kuishi pia vizuri. Sio hiyo tu, kwa wale ambao tumechagua kuishi maisha ya utawa, yako mengi ambayo tunapaswa kuyafahamu katika mashirika yetu ya kitawa mbalimbali, ambayo pia kisheria yatatusaidia kuishi utawa wetu kama tunavyotakiwa, na hivyo kufuata yale ambayo tumeamua kuyachagua sisi wenyewe kwa hiari yetu wenyewe. Na pia mimi kama mtawa wa Kanisa Katoliki ningewashauri pia wakuu wa mashirika kuwahimiza wanashirika wengi kusoma sheria za kanisa. Tukizielewa ni nzuri, ni tamu, zitatusaidia sana, na hivyo tutafuata kila kitu katika sheria inavyotakiwa. Karibuni tuonje utamu wa sheria za kanisa. Na sasa kwa uzinduzi wa katiba hii ya sheria za kanisa leo, itatusaidia, itatuhamasisha kuishi sasa vizuri sheria hizi na kufuata kile, kusaidia, yani kusaidia wanashirika, kusaidia Wakristo wa Katoliki kuishi kama tunavyotakiwa watoto wa Mungu. Na kwa kuwa lengo la sheria za kanisa ni kwa ajili ya wokovu wa roho za watu, basi kila roho ambayo imewekwa iweze kuokolewa kwa kupitia sheria hizi ambazo sote tunajifunza. Asanteni, tumsifu Yesu Kristo.
Asante kwa kuungana nasi katika kipindi hiki kutoka hapa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano TEC, mimi ni Elizabeth Henry.